Hela, alafu mimi nitaondoka kesho yake. Na ndio siku alosema huyo mtu ataenda naye.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm. Mhm.
Hao siku tukaenda tukalala. Ikafika ile siku ambayo mmeambiwa ataenda wote, na hiyo siku hiyo same target ndio siku ambayo atatoka ataenda kuchukua hela, na ndio siku ambayo amesema nitakuja naye. Kwa hiyo ile siku mimi nikawa nangoja asubuhi akiondoka niongee na Chuga anishauri ningoje arudi na hiyo hela au akirudi na hiyo hela ndio huyo mtu anapelekwa. Siku hiyo hiyo moja ndio mtu apelekwe, na ndio siku ambayo jioni ataenda kuchukua hesabu dukani. Tumeshinda wote, tumeshinda wote, ikafika kama saa 10 hivi mchana. Akaniambia ngoja nikakuchukulie hela alafu tutaenda wote mjini. Sijui unaelewa? Nikamwambia mimi sitaki kuenda mjini, wewe nenda utanikuta hapa. Alipotoka mimi nikampigia simu Chuga nikamuelezea na Chale nikamuelezea. Chale akaniambia unaweza kukuta wewe ndio unapelekwa au ukaondoka kumbe hata wewe upelekwe wewe unaenda kuchukuliwa hela. Chuga akaniambia mimi hapana, hiyo hela achana nayo njoo tuondoke. Hiyo hela achana nayo, sisi tufanyeje? Tuondoke. Si unaelewa? Kila mtu ananipigia simu, kwani si inawezekana ukaondoka kesho? Hela naleta leo lakini usiondoke usiku ukafika usiku, utaondoka kesho kutwa. He! Pale roho ikaanza kunienda mbio. Yaani maluelue, naona maluelue sio maluelue, kuna kama sauti inaniongelea hapa inaniambia ondoka, utakuja kubebwa. Yaani like somebody anaongelea hapa kama spirit, kama mizimu inaongea kwenye kichwa changu, ondoka. Kitu kinaniambia ondoka, kitu kinaniambia ondoka. Amechelewa, imefika mpaka saa 1 hajarudi. Mpaka saa 2 hajarudi. Nimeenda kujaribu kufungua pale getini, geti limefungwa kama kawaida. Ukuta ni bomba, ni parefu. Na hauna chuma useme utashika. Sehemu pekee ya kuvukia ni pale wapi? Getini, na juu kuna nyaya za security zipo juu.
Ya security.
Na ishafika saa 1 ananipigia tu simu, nilete nini, nilete nini? Yaani
Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Mikasa na bado tunaendelea na mfululizo wa matukio ya stori za dada wa Tarakea. Kama ambavyo tunafahamu, amekuwa akituelimisha, kutuburudisha na kutuzidi kutuambia vitu vingi ambavyo vimemtokea yeye hasa na watu wake wa karibu pia. Niushukuru sana kwa upendo wenu ambao mmenionyesha kwa kuweza kuniwish siku yangu ya kuzaliwa. Upendo ni mwingi sana, lakini pia mimi nawapenda pia, na tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusapotiana na tuendelee kujenga ukaribu kila siku. Kwa hiyo bado tunaendelea na story hapa na dada wa Tarakea, na yuko na mastori mengi sana ambayo nafikiri yatakufanya uzidi kuendelea kutamani kusikiliza zaidi. Mambo vipi?
Safi, shwari.
Shwari. Sawa. Nakumbuka mara mwisho tuliishia pale ambapo sasa jamaa amekuacha mle ndani, amekwambia akirudi ndio atakuletea hizo zawadi na nauli na hizo hela ambazo alikuahidi na vitu kama hivyo. Akawa zile na anajifanya ana care tofauti na siku zote, anakuuliza nikuletee nini kila saa, na ndio siku inakaribia siku ya tatu, ambayo siku ambayo unahisi ni siku ya tukio, ambapo bado hatujajua nini kitatokea siku ya tatu. Lakini pia ukawa una communicate na kina Chuga na yule jamaa mwingine, lakini pia wote wakawa wanakupa ushauri kwamba hapo sipo sehemu pazuri. Nini kilifuata pale?
Sasa hiyo siku ndo siku ambayo mimi nilitaka niondoke. Na almost nilivyokuwepo na subira, maanake ifike jioni saa 10, kwa sababu ile siku ya tatu ndo siku ile ile ambayo mimi I have to go, na ndo siku ambayo naambiwa napewa pesa. Kwa hiyo it was like ningoje hela au niondoke. Kwa hiyo nikawa najaribu kushare na wenzangu, akawa ananiambia ondoka. Mara nyingine nasema sisi tuna uoga tu, watu wana mambo yao mengine, sisi tuna nini? Tunahofia. So tukakaa, ikafika kama imeshafika ile muda saa 10 umeshapita. Karibia nafika saa 3 bado hajaja. So mimi nikawa nawaambia jamani, siku ya tatu yenyewe ndio hii, nisije nikauliwa mimi huku. Chuga akawa ananiambia tuna shida kweli ya hela tena sana na tuna uhitaji kweli wa hela. Lakini kwa situation ulizonielezea, chimba hapo sio pa kukaa. Chale naye akaniambia Wasiwasi ndo akili. Wewe wakala ananiambia wewe chale lako linakuchezaje? Yaani chale mashaka yako inside so inakwambiaje? Mimi nikamwambia kama naanya hivi, yani kama nishaanza kupata upepo afu kama naona kama tusubiri hela, lakini kama sielewi.
Yaani huko wanasema mguu nje mguu ndani.
Ehe. Mguu nje mguu ndani.
Kuna roho inataka pesa, kuna roho inakwambia bwana hapa si.
Kuna roho ananiambia mbona pamebaki sehemu ndogo tu kusubiria hiyo hela. Na akili nyingine ananiambia yaani akili nyingine ananiambia huenda ikawa ni mchongo kwa sababu haiwezekani. Unakula mtu mna mahusiano toka huko anakutumia hela anafanyaje? Umekuja kumuona ha demand sex, hana chochote na wewe. Yaani nikawa najiuliza kweli hapa. Nikafikiria ni ile SMS ilivyoleta mgogoro, nisipewe hela siku ile ningekuwa nishaondoka. Nikakaa nikampigia simu, mbona hauji, muda unazidi kwenda, at least nipande gari saa 2 kutoka Dodoma, hata kama nitalala Morogoro it's okay. Umeona? Ananiambia tu anakuja, ananiambia tu anakuja. Basi mimi nikasema famillah itakavyokuwa na iwe mimi namsubiria. Nimesubiria siku zote siwezi nikaondoka, nikasema hata kama nisipouliwa hapa nitakufa tu. Nikaanza kujiongelesha tu kufa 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 kupo.
Ukavaa ujasiri,
Ehe, nikaanza tu kujiambia mwenyewe.
macho yote yakageuza kwenye mapesa.
Ehe, nikasema hii nafsi ya kuondoka hii achana nayo. Hapa ni hii pesa, story ya hii hela. Yaani najiongelesha tu, nasema, yaani najiambia tu if it was meant to be mimi nife hapa nitakufa hapa. Lakini kama haijaandikwa sitokufa hapa. Mimi nikamwambia Chuga mimi siondoki bila nini? Bila pesa. Nikamwambia na Chale, bwana bwana itakavyokuwa vyovyote vile mimi nishachoka vibaya. Maisha tunatafuta toka tunahangaika tu kuna kule kuna kule kuna kule. Nikajipa ujasiri lakini na hofu ndani yangu na mashaka mpaka sala baba yetu inapita hapo, nasoma dua nafanya, yani sala zinaenda
Ukawa yaani unaomba kwa dini zote.
nini, yani hiyo sura hatinani je inapigwa, mstari unakuja kwenye Biblia unapigwa. Namwambia tu Mungu, Bwana Mungu, wewe kama wewe mwenyewe ndio unajua kilichonitoa mimi mpaka kule, kama mwenda wazimu unakijua.
Yeah.
Kama destination ni nitakufa hapa, nitakufa hapa. Nikawa najitia ujasiri, saa 4 imeenda, imefika saa 5 ndo anafungua geti anakuja usiku.
Siku
Maanake hapo tena safari haipo kwa siku hiyo.
haipo kwa siku hiyo.
Kafungua geti amenikuta nimekaa nje, hata sijakaa ndani. Yaani napiga ruti pale nje tu, najaribu kuwaza kikinuka hapa natokea wapi in case mambo yamekuwa mengi, ukuta ni mrefu.
Na kwa wakati huo sasa, yani hakukuwa na mauzauza tena kama yale ya mwanzo.
Sikuona mauzauza, kulikuwa nomo tu, kulikuwa nomo. Mpaka ikafika sehemu nikasema huenda mimi nilikuwa na wenge kwa sababu ya ugeni. Ilifika sehemu nikaamini haya mambo ya ugeni ya ndio maana nilikuwa naona wenge. Basi nikaa nakaa pale na tathmini ule ukuta umetiwa nini hizi tiles, ni mrefu, hamna pa kushika useme utapanda ule ukuta. The only means ya kupanda ule ukuta ni getini pale, na geti juu kuna nani, kuna chuma na kuna zile wana electronics fence zile zipo. Basi nikawa nazunguka zunguka tu, lakini mimi nishadhamiria itakavyokuwa mimi I will stay cool. Aje kama ni anakuja na hizo hela aje nazo. Basi alivyoingiza gari na akaja akakaa pale pale nje, akatoa vitu tukala, tukaanza kupiga story. Akawa ananiambia sasa, mbona unaondoka? Mbona mapema? Kwa nini unataka kuondoka? Me I just wanna marry you, tuishi, to have a family. Mimi akaniambia ile siku ya hela ya message sio nini wala ni sio kwamba nilishindwa kukupa pesa ile siku, me I don't want you to go. Nikamwambia mimi lazima niondoke kwa sababu hakuna mtu anaoa mtu namna hiyo.
Haiwezi iwe kwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo.
Juu kwa juu tu, yani umekuja tayari.
Juu kwa juu haiwezekani. Japokuwa unaweza ukawa una ndugu they don't care, they don't help, lakini wakisikia umeolewa wanataka gawio. Wanataka wajue mtu ameolewaje. Yaani in case of money wanataka kuozesha.
Licha ya gawio tu, kuna wengine huwa wanapenda taarifa tu bana, kuna hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kisingewezekana na mimi honestly nilitishika na mafanikio ya yule kaka. Ni mdogo kwa kumwangalia, Yaani kwa kumwangalia haraka haraka ni mtu ambaye ana range kwenye miaka 27 28. Lakini ana mafanikio makubwa kuliko yeye mwenyewe. Na mambo yake ya kwenda kule, sijui mambo ushirikina, sijui kutoa sadaka, sijui kufanyaje, alishanivuruga. Ya, kwa hiyo kama sikutaka tena story na yeye. Nilikuwa nangoja hizo pesa alafu niondoke. Kwa hivyo kuja kuniambia ati ile siku ya message sijui ni nini, mimi nilikuwa sitaki kuondoka. Nikamwambia kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza ukakataa kunipa hiyo pesa niondoke kwa sababu tu hutaki niondoke? Akanambia hamna, nimekuja naye kweli, akaitoa nikaiona, lakini hakunipa. Akanambia tuingie ndani, tukaingia ndani. Akanambia unataka kunywa chochote? Nikasema hapa kunywa na mazingira alivyo na leo ndo siku yenyewe ya tatu.
Yaani mpaka dakika hiyo hujajua siku ya tatu kuna nini.
Ehe, na muda ushafika saa 5. Yaani kama saa 5 na dakika zake 10 20. Nimesema lakini siku ya tatu ndio hii, au siku ya tatu inabadilika ni kesho au vipi, saa 6 au vipi? Tukasema twende ndani. Akaniambia unataka kunywa? Nikamwambia no, mimi sijisikii kunywa chochote. Akaniambia okay, kutakuwa kuna wageni wageni muda sio mrefu. Nikaona ehe.
Jambo.
Yaani yule mshtuko mpaka na unasikia kama tumboni kumemwagiwa maji ya baridi. Yaani kama kuna kitu kinashuka tumboni panapoa mpaka miguu. Akaniambia kuna wageni wageni hapa baadaye, ndio maana nataka tuweke mazingira sawa. Na alikuja na wine, whisky, spirit, yani yale mapombe mapombe makali makali. Basi nikamwambia wageni tena. Nikamwambia unaonaje mimi ukanipeleka mjini ukaniacha afu ukaja ukaendelea na wageni ili kesho mimi asubuhi niondoke. No, wageni wanahitaji kukuona, wanahitaji kukutambulisha hivi hivi na hivi. Nikamwambia, nikamtumia message Chuga, Chuga na kupigia simu usiongee, sikiliza hii conversation inaendelea hapa. Nikampigia Chuga, Chuga hakuongea, mimi nimeshika simu nimemute, tunaendelea kupiga story. Hey, kuna wageni, yani watakuwa wageni wengi wengi kidogo, wanaweza wakafika 15 hivi 20. Nikamwambia na mbona ni usiku sasa? Akasema just unaondoka kesho, wanawezaje kuja kukuona usiku saa 5?
Usiku saa 5.
Ungekubali kutokuondoka kesho basi ningewapigia simu wasije. Tukiwa tunaongea, sasa hizo simu iko on air. Chuga anasikia. Wakati tunaendelea hivyo kuongea, oni ikagongwa kule kwenye geti, alamu ikalia, it's like kuna mtu anataka kuingia. Yule akaamka kwenda kufungua geti, Chuga ananiambia amsha, unaliwa. Yaani unauliwa, ondoka. Basi mimi nika nani pazia hivi nikawa nachungulia nje, na kitu ambacho cha ajabu kuhusu ile nyumba, taa za nje haziwashwagi wala hata ndani. Ndani inawashwa taa sebleni, kuna ile taa inatoa rangi tofauti tofauti, lakini anaituliza sehemu moja, unakuta upande huu iko purple, huku red hivi, kuna mwanga fulani hivi, creek fulani hivi inaitwa creek fulani hivi, mwanga ambao huwezi kuelewa, ukausemea ni mwekundu, ukausemea ni pinki, ukausemea ni nini, lakini nyumba inakuaga giza. Yaani unaweza kama hata kama umepita vibaya ukajua kama pana nyumba, labda utaona tu ukuta, utajua uko ndani sijui kuna nini, hampawashwagi taa. Kwa hiyo mimi nilivyonyanyua tu hivi pazia nikaona taa za gari zinaingia. Sasa naona gari ya kwanza imeingia, ya pili, ya tatu, ya nne imeingia. Nikampigia Chale, nikamwambia Chale, watu wamekuja, kuna watu wamekuja huko nje wengi. Na saa hizo mimi nampigia Chale mara ya kwanza simpati, kumbe Chuga ndo alikuwa anampa muktasari kwamba nimesikia kabisa anamwambia kuna wageni. Nakuja kumpigia Chale, Chale akaniambia ondoka wewe, kumbe wewe mpaka hapo sasa hivi muda wote tunakushauri wewe umekaa tu hapo. Si nililogwa hata sielewi, yani hata si, I don't know what's happened to me. Basi watu walivyokuwa wameingia, mimi nikatoka pale sebuleni nikaingia mbio ndani. Nikafunga mlango. Nasikia anakaribisha watu sebuleni, anafanyaje? Wanaongea ongea, wanasalimiana salimiana. Baada ya dakika kama 10 hivi nikasikia TV imezimwa, pako kimya kama hamna watu. Unajua sehemu ambako watu wameingia kama 20 hivi wakiongea unasikia hivi hivi hivi, na sauti zilikuwa tofauti za kike na za kiume. Na gari pale ziliingia, mimi nimehesabu kama ya mwisho ya 6, ndo nikaachia ile pazia nikakimbia ndani kwenda kupiga simu. Basi wamesalimiana wamesalimiana, after kama dakika 10 hivi 20 pakatulia. Sisikii mtu anaongea tena. Nilikuwa natetemeka. Yaani nikajiuliza kilichonifanya mimi nikakaa hapa mpaka sasa hivi ni nini?
Pressure inapanda, uvunguni natamani kuingia, yani mpaka kile kitundu cha kuflashia maji chooni nitamani nipite pale, sijui nikatokee wapi, I don't know.
Ingia kwenye chemba.
Yani moyo unaenda mbio, hofu. Yaani huku tumboni kote mavifaa yote ya tumboni, sijui nahisi mapafu, sijui ni mavifaa ya tumboni, sijui ni mautumbo, nasikia kuna korogana tumboni. Namwambia Charles, imekaa imekaa, naanza watu kama wanaimba. Yaani naanza kusikia sauti watu kama wanaimba. Lakini walikuwa hawaimbi ni kesi sijui eti ya sijui nini nini nyimbo inayoeleweka. Hapana. Yaani kama wanaimba sijui wanaimbaje. It's like kuimba sijui kuongea, mimi sikuelewa.
Lakini kama ni kuimba au kuongea, walikuwa wanaongea kwa mfumo mmoja, yani wote wanachokiongea ni kitu kimoja.
Kama sala ya kukariri labda watu wote mseme bismillah, wote mnasema, unasikia sauti ya watu wengi wanaongea kwa wakati mmoja, lakini ile ilikuwepo kama wanaimba.
Kuna toni fulani.
Kuna toni fulani hivi kama ya kuimba. Lakini maongezi hayaji kama French, hapana. Sio Kiingereza, hapana. Yaani sio lugha ambayo unaweza ukaitambua. Nikaona leo sina maisha. Nilikuwa kwa hard time, imagine mpaka nakaribia kujikojolea. Nilikuwa naogopa na kuko kimya. Ndio watu unasikia wanaimba sijui nini. Yaani wanaimba lakini bezi ndio kubwa, kama wanaume ndio walikuwa wengi kuliko wanawake. Sasa as I told you before, hiyo nyumba inakuwa na zile English window, yale madirisha ambayo unaweza ukafungua yakaingia ndani au yakaja nje. Lakini nawaza dirisha huku chumbani, dirisha moja huku linakokuja kutokea, yaani kama mbele ya nyumba. Yaani mtu ambaye yupo sebuleni ukisema upite dirishani wakati unashuka unaweza ukaonwa. Sio, unanielewa? Yaani watu si wamekaa sebuleni hivi, wamekaa hivi labda. Alafu umepita dirishani, target yako ukapite getini. Watu waliokaa hapa kama wamefungua dirisha wanakuona. Na hilo dirisha unapoenda kushukia chini kuna chemba. Na nyumba ni ndefu. Msingi wa nyumba ni mrefu. Kwa hiyo maximum dirisha lilipo ni parefu mpaka kufika chini. Na hiyo dirisha sasa imelokiwa. Sasa unajua ukishapata kitete, hata kama kitu ni cha you will push what you have to pull. Ukisha kuwa sometimes una panic. Nang'ang'ania kufungua dirisha lilinisumbua, kumbe mimi nalivuta ndani ile dirisha natakiwa nilitoe nje. Na nahangaika nalo. Huko bado sijui ni sala ilikuwa inasomwa, mimi sijajua. Watu ndo wamechachamaa. Nikiangalia sasa hizo imekuwa kama saa 7 hivi. Mimi najaribu, yani mimi dirisha ninaloshika najaribu yani nalivuta lifunguke, najua linafungukia ndani.
Yani ulikuwa unafanya vice versa.
Nilikuwa nafanya vice versa. Sasa nawaza ufunguni nitatafuta nitaonekana, toilet nitaonekana. Ukiangalia juu kuna gypsum, sijaona sehemu ambako panafunguka juu ingie huko juu. Na huko juu ndani kwa watu kama watu wenyewe wengi vile wanashindwa kukusakua usiku wote wanakupata. Target nikawaza ni kupita dirishani. Dirishani nimeishi kupachungulia chini na pajua ni parefu na huko chini kuna chemba. Na yule usiku anafunguaga zile chemba, yani zimekaa hivi. Zinakuaga zipo wazi. In case ukaruka dirishani vibaya unaweza ukaunga ukaingia chooni. Ukaingia huko chini ya chemba. Usiku anazifungua. Kwa hiyo mimi nikawa ile dirisha sasa ninavyolifunga ndo na sijui ni kuvurugwa, sijui ni ile pressure dirisha mimi na ile kile kioo mimi nakivuta ndani. Kile kioo kinatakiwa kitokee huko nje. Hangaika hangaika hangaika, bado huko watu wana nani. Simu hata kuishika siwezi, nimeiporonyoka simu imekaa hapa hivi. Kwenye kaptura nilikuwa nimevaa nimeichomeka simu hapa. Nimebeba na pochi tu, ile begi la mgongoni lote sijalibeba. Na kule kwenye pochi kuna ile shilingi 50,000 niliyopewaga mwanzo. Ya ndo yani ile siku ya mgogoro nilipewa 50,000 ya kuondokea, ndo nina ile tu na siku kuitumia hata shilingi 100. Basi finally nikafanikiwa, niliposukuma hivi naona kama linatoka nje. Nikasukuma linatoka, nikasukuma linatoka. Hata sikuwa hata slippers sikuvaa. Nikasukuma sasa kutoka sehemu ya kupanda ili nikanyage kwenye dirisha niruke nje. Kitanda kipo katikati ya chumba.
Si kama vile tumezoea vitanda vinakaa ukutani, vipo katikati, na pale hakuna kitu cha kusukuma, yani chochote cha kunifikisha pale dirishani, useme nitavuta sijui meza sijui kiti sijui nini, hakuna. Uwani hakuna ndoo, kuna tu bomba basi. Yaani hakuna kitu cha kukanyaga nifike pale. Kitanda kile kukisukuma sio kweli. Dirisha kidogo lipo parefu, nalifikia kwa mikono, lakini target ni nikanyage sehemu afu nikanyage dirishani. Na unajua tena akili za ukike, yani si kwamba eti mwanaume angewaza kwamba ajivute pale na mikono aruke. Mimi yani akili yangu imestop kwamba nitafute kitu cha kufanyaje, cha kupandia.
Cha kupanda
Basi kuangalia angalia pale hamna kitu chochote, yani hamna kitu chochote cha kusema sijui naweza nikapandia. Kuangalia kwenye kabati la nguo kwa juu kuna begi lake yeye. Nikaanza kutaka kulifikia. Ile begi lenyewe kulitoa hapo juu sijui ilikuwa lina nini zito halitoki. Basi ile begi la mgongoni ndo nikalikanyaga, lakini urefu bado ni sifikii. Yaani kuhangaika hangaika pale mpaka nije niweze kufikia pale dirishani, muda ulikuwepo ushaenda, kama nimetumia kama dakika 10. Nimefika pale dirishani sasa nawaza kuruka kule chini. Yaani maeneo ya dirishani pana chemba. Na usiku zinafunguliwa.
na ni parefu,
Na ni parefu, yaani sio parefu pakutisha.
ila kwa mtoto wa kike ni parefu.
Ehe, ni parefu. Basi nikatoa simu, natoa simu ile nimulike vizuri, simu ikadumbukia. Yaani ile muda nataka nitoe simu ili nimulike. Nako kanyaga kitete, simu ikadondoka. Basi lakini nikawa nishaona kwamba sehemu ambako pana chemba ni kama hapa, mimi niruke kama hapa. Kwa hiyo nikaruka, nikatua chini. Saa hizo simu haikuingia kwenye chemba, lakini sijui imedondokea wapi. Yaani sikuiona inaingia kwenye chemba, lakini ni sikuiona. Sio unanielewa?
Yaani
Sio confirmed imeingia kwenye chemba.
manake ulipoteza issue.
Yaani ilidondoka nikiwa pale juu ya dirisha kabla sijaruka, simu ilidondoka. Kwa hiyo sio kwamba niliona inaingia kwenye chemba au wapi, na sikuwa na muda wa kuitafuta. Nikawa nasikilizia, nimesikiwa. Ile dirisha nikaliacha juu sana. Simu nikaangalia angalia hapa na pale, hapa na pale, simu siioni. Nikaona na kama mlio wa simu na mimi nilivyodondoka hapo juu nimesikiwa, nitakuwa naanza kufuatwa. Nikatoka na nyata kwa kuzunguka ile nyumba sasa. Na nyata kwa kuzunguka kwa sababu ule ukuta ni mrefu na una tiles, yani unateleza, hakuna pa kushika. Logic nikapande pale kwenye geti. Ili geti dogo na lenyewe ni refu, hamna pa kukanyaga. Ili kubwa lina urembo wa chuma chuma. Yaani na kama maua maua, kwa unaweza ukanyaga kwenye ua, ukanyaga kwenye chuma ukafika juu. Lakini ili ukutani sio kweli. Nikazunguka mpaka pale. Sasa ukiwa sebuleni hakuna sehemu unapaona vizuri kama getini huko nje. Lakini watu ndio wako busy, taa imezimwa, TV imezimwa, nikagiza tororo. Na ndio hiyo sauti watu wanasikika. Sasa ukifika mpaka getini sauti ya ndani inatoka kwa mbali sana. Kwa sababu ya geti na nyumba kidogo ipo mbali. Na jinsi ambavyo vioo vikishushwa na mlango ukifungwa, sauti humo ndani unaisikia kwa mbali sana.
Kwa wale walizima taa za ndani na za nje. Maanake kama palikuwa giza.
Yaani nyumba ilikuwa giza, giza.
Kwa haikuwa rahisi wao kuona nje.
Yaani hawakuwa rahisi wa kuniona mimi nje, lakini kwa mchana pazia zikiwa zimeshushwa, ukikaa sebuleni hivi getini unapaona kwa mbele yako.
Okay.
Basi nikawa natembea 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 kuelekea. Sasa hizo sina tena simu. Natembea kuelekea wapi? Getini. Nikafika pale getini, nikaanza kupanda pale kwenye geti. Napanda lakini nawaza huko juu kuna hizo nyaya, sijui zinapiga shoti kweli sijui, yani sijui kujua. Napanda. Kupanda panapandika kwa sababu ya mapambo ya geti. Ukikanyaga ukishika, ukikanyaga ukishika, ukikanyaga ukishika. Mpaka nikafika juu kabisa, yani zimebaki zile nyaya zipo hivi tatu. Nizivuke niingie upande wa chini. Basi nikawa nimepagusanisha na mkoba ule, naona sioni shoti, sioni kitu chochote. Basi nikawa nimetoa mguu wa kwanza nimeupeleka nje. Sasa nawaza watu wakiniona huko wengine wanaweza wakanitia mwizi, yani wanaoniona natoka, wanaweza wakanitia mwizi hao huku ndani, sijajua dhamira yao, sijui ni nini, lakini mimi nachohitaji kuondoka. Nimeshatoa mguu wa pili, ni ile nguo nilikuwa nimevaa ikanasa. Ilikuwa kaptula ikanasa na ilichanika sehemu kubwa. Yaani kwenye vile vidude vya kukaa hivi vya juu, vile vichuma vya juu hivi, ikanasa. Ikachanika. Nikatoa mguu wa pili. Nimeshafikisha miguu yote miwili upande wa nje, lakini kichwa bado kinaona ndani.
Kwa sababu huku nje geti halina urembo wowote wa sehemu ya kukanyaga hamna. Huko nilikotokea kuna sehemu ya kukanyaga, lakini huko nilikofikia pako plain, hamna sehemu ya kukanyaga.
Kwamba ni lazima uruke.
Maanake lazima uruke, na hapo ndo chini palikuwa parefu kama mara mbili ya dirishani. Nimebaki tu nimeshika uoga, kuruka chini naogopa, kurudi ndani naogopa. Nimekaa tu pale getini. Huko kwenye makazi ya watu ni usiku mwingi, pametulia kimya.
Sasa muda huo tayari imefika saa 6.
Yaani mimi mpaka napita pale dirishani muda huo ilikuwa kama saa 7 kasoro. Na ndio muda ambao simu imedondoka. Mimi nilivyowasha hivi simu niwashe taa, ndo ilidondoka. Muda ule ndio muda wa mwisho kuangalia, ilikuwa saa 7 kasoro. Sasa nilipofika huko nje huko hapo kwenye geti nipo juu, makazi ya watu yametulia. Hakuna mtu tena hata mmoja. Sasa ninapopaangalia chini ni parefu. Huko ndani kurudi ndio hivyo tena. Basi nikawa najifariji tu, najifariji tu, ngoja niruke, ngoja niruke. Kila nikitaka kuruka narudisha mguu, kila nikitaka kuruka narudisha mguu. Lakini nikaanza kuona humo ndani kama kuna mwanga umeanza kutokea, yani kama hiyo sijui sala imeisha. Nikaachia, nikadondoka chini. Nikaruka. Sasa kuruka si kuruka eti kwa akili, sio mjuaji. Yani mimi nimejiachia mbu mpaka chini. Nilivyotua chini nilisikia tu nyayo zinauma kwa sababu sijui niliruka parefu. Nikawa najisikia kama nyayo zinauma, lakini mguu wa kushoto ndio ukawa kama unauma, unauma yani serious. Sikutua na kutulia, ni kutua na kuamka, nikaanza kuondoka kuelekea sehemu ambazo yani sio barabara ya moja kwa moja. Yani kesi mtu akinifuata nyuma hawezi kufanyaje kuniona. Sasa nikawa naingia kwenye nyumba ninazoziona. Naendelea, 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 lakini kama sijui ni mshipa umenikaza, sijui nini, mguu mmoja utembei vizuri. Hivyo hivyo nakimbia, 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 nakimbia. Nimefika kama mbele, ile geti likiwa linasukumwa kwenda upande mmoja, unalisikia kama tairi zinalia za chini. Yaani nipo kwa mbele mbele nasikia kama lile geti linafanyaje? Linafunguliwa. Nikaingia kwenye makazi ya watu, nyumba ya kwanza nikaipita, watu walikuwa washalala. Nyumba ya pili nikaipita, ya tatu nikaipita, na kaptula nilovaa ni imechanika, yani iko wazi, yani nguo ilinaswa sehemu pakubwa. Nikapita pita, nikapita pita, nikapita pita, nikafika sehemu nikakuta boda boda.
Yaani nyumba za pale nyingi za karibu ya pale umezipita.
Yani nyumba nyingi za mtaa ule, na sio nyumba nyingi, zinaweza zikawa hata 4 na ziko mbali mbali. Nikafika pahala kama pana boda boda wanaokesha. Nilipofika pale, yani nilipokuja, nilipokuwa na sijui nakuja na chechemea, nakuja mbio, niko peke, wenyewe wakachimba wakakimbia zao, wakaniacha pale na pikipiki wakaziacha pale, wenyewe wakaondoka. Basi hapo mbele kuna kama sehemu pana kibanda yani ambacho ndo wanakaaga wanajikinga sijui na jua, alafu mbele kuna nyumba, nikaenda kwenye ile nyumba. Tayari ni kama let's say kutoka hapa, let's say kusema yani nimeshatembea sehemu kama ya boda boda 1000.